What is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe. And ukaribia kwenye jukwaa letu ambalo ni jukwaa kwa ajili ya wanachuo. Tunashare ushauri, msaada, dondoo zinazokusaidia wewe kukurahisishia maisha yako ya chuoni, lakini pia kukabiliana na changamoto yoyote ile yoyote utakayokutana nayo chuoni. So make sure una subscribe, una share na wanachuo wenzio, una like, una comment ambalo swala lolote ambalo unatamani kuuliza, swala lolote ambalo unahisi inabidi tuliongelee kwenye platform hii kwa ajili ya wanachuo na kadhalika. Just be free. Unaweza kukutana na sisi Instagram @maishayachuo. Kwa hiyo unaweza ukatu DM anytime about anything. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za 0627 975 502, ukatumia WhatsApp ujumbe au ukatumia message za kawaida, ukapiga whatever. Just know that ukiwa chuo una msaada na Maisha ya Chuo ni platform iliyopo kukusaidia. So karibu. Kwenye video ya leo ningependa kuongelea swala ambalo kila nikianzaga kuliongelea na kuwa napata attack kidogo. Kuna mara ya kwanza kidogo niliongelea kwenye biashara ambazo unaweza kuzifanya ukiwa chuo, na nikaambiwa kwa nini unaambia watu wasifanye biashara hizi wakati wanabidi tu utoe ideas. Kuna challenge kubwa sana nikianza kuongelea biashara za network marketing, kwa sababu ya how sensitive it is, kwa sababu ya jinsi gani soko lilivyokuwa pana sasa hivi. Watu wengi wanahitaji watu wengine wa kuwaingiza ili wao wawe wanapata hela. Kwa hiyo ukisema kwamba jamani, ukawaambia watu usifanye biashara ya network marketing, unafanya ni kama vile unagombana na soko au unagombana na watu, unaharibia watu ajira na kadhalika, right? So anyway, video leo naenda kuongelea sababu ambazo naambia wanachuo wasiingie kwenye biashara ya network marketing, kwa sababu ni kitu ambacho natoa ushauri mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Network marketing ama pyramid schemes ni zile biashara ambazo mtu anakuwa anajiunga, alafu inabidi aende katafutie watu wengine tena waunganishe ili wale watu wawe chini yake, ili wanapouza bidhaa zao. Kwanza unanunua bidhaa kwenye ile kampuni. Mimi mfano, nianze upya. Mimi nanunua bidhaa kwenye kampuni fulani, si ndio? Alafu nachukua zile bidhaa naenda kuziuza, si ndio? Lakini pia natakiwa niunganishe watu kadhaa kwenye ile kampuni, ndio namna ambavyo napata hela, si ndio? Nikiunganisha wale watu ndio hela yangu inavyozidi kuongezeka na kadhalika na kadhalika. Wanaita pyramid scheme kwa sababu ukiangalia inavyokuwa, hiyo ndo mfumo wake ni wa pyramid, kwamba mimi juu yangu nakuwa na mtu mmoja, then anatuunganisha sisi watu watatu, sisi watu watatu tunaunganisha watu sita, watu sita tunaunganisha watu tisa, 12, baadaye inakuja kuwa kwenye shape ya pyramid. Kwa hiyo inakuwa ndio maana wanaita pyramid scheme. Na mara nyingi kwenye system ya pyramid scheme mtu anayefanikiwa ni yule mtu wa juu wa kwanza kwanza ule, kwa sababu ndo makato mengi ya watu wa chini yanakatwa, anapewa yeye. Huku chini kwa mfanikiwi sana, kwa sababu at the end of the day mtaunganisha watu wangapi? Hiyo moja. Mbili, watu wanakuwa frustrated kwa baada ya muda fulani na kuamua kujitoa. Tatu, kama watu kama tuseme mtu mmoja kaunganisha watu watatu, watu watatu wameunganisha watu sita, watu sita wameunganisha watu tisa, watu tisa wameunganisha 12, watu wote hawa wana bidhaa kwenye eneo fulani, unafikiri wateja watawatoa wapi? So inakuwa kama competition fulani ambayo kila mtu inabidi hao hao unaotaka kuunganisha ndo hao hao wateja na hao hao tayari wana hiyo bidhaa, so hakuna biashara tena. So mara nyingi huwa naambia tu watu straight kwamba kama uko chuo na unatamani uwe na source ya income yako, chanzo chako cha mapato chochote kile, ni vizuri kufanya mambo mengine kuliko kuingia kwenye kusema ngoja nipike sifanye, nichukue bidhaa nizungushe niingize watu kwenye biashara. Inaweza ka sound nyepesi sana, too good to be true, kwa sababu it is too good to be true. Kwa sababu napata testimony za watu wengi sana ambao wamepata hasara. Mimi mwenyewe nawafahamu watu kadhaa ambao walifanya tulipokuwa chuo pia ambao walikuwa wanapata hasara na kadhalika, right? So leo naenda kutoa sababu mbalimbali ambazo nawashauri msifanye, msiingie, kwa sababu napata maswali inbox, unaonaje biashara hii, unaonaje kampuni na hii, na ziko kampuni nyingi sana Tanzania, na sio mimi tu naongea watu msifanye, hata vyombo vya habari kadhaa vilifanya documentary. Ukigoogle tu YouTube hapo, ukigoogle MLM, multi level marketing ama network marketing, utaona documentary kibao, pyramid schemes, documentary kibao zikiongelea hilo swala, kwa nini watu wangapi wanalizwa, unajua ile. So naenda kuongelea hii mada, najua how sensitive it is kwa sababu ya market yenyewe ilivyo Tanzania. Najua naongea against watu ambao wanadhani wamejiajiri kwenye hiyo, ni ma entrepreneurs, Ni maboss, hashtag boss, hashtag good morning. Kwa ninavyoongea hivi ni kama naongea against watu wengi. So but still ni kitu, kwa sababu watu wengi wananifuata inbox kuniuliza, na mimi nimejitolea kama mshauri wa wanachuo na platform yetu ya maisha ya chuo, so obviously nitaenda kujibu vile ninavyofahamu mimi. Kwa nini msijiunge kwenye biashara za network marketing mkiwa chuo? Na popote pale, kama unataka kufanya biashara, anzisha biashara yako, utafika mbali kuliko kuingia kwenye network marketing. Na hizi ndo sababu nazoenda kuzitoa leo. Karibu. Alright guys, tuende kwenye sababu ya kwanza kabisa. Sababu ya kwanza kabisa ambayo hii ni ya kutumia tu common sense. Mahali popote ambapo wewe unatakiwa ulipie ili ununue bidhaa, waite hiyo kulipia kwa neno lolote wanaloita, waite labda kianzio, waite kama investment, waite je, lakini wewe unapotoa hela ili upokee bidhaa, wewe ni mteja. Ni kama mimi hapa nikitoka kwenda dukani nalipia hela napewa lotion, nalipia hela napewa mafuta ya mgando. So popote pale unapotakiwa utoe hela alafu upewe bidhaa, wewe ndo mteja. So kwenye hizi biashara wanaweza kukuambia wewe ndo unakuja kuwa bosi mwenyewe, wewe ndo unakuja unakuwa unaanzisha kampuni yako na kadhalika, lakini at the end of the day ile kampuni yao inayotengeneza hayo mafuta, hiyo kampuni yao inayotengeneza labda dawa za mswaki na kadhalika na kadhalika, wanakutegemea wewe ambaye umeingizwa na kuletwa na kutoa hiyo hela yako ambayo ndio inaonekana labda ndio investment ama ni chochote kama hela ya kuendesha kampuni yao kuendelea kuproduce hizo bidhaa zao. Kwa hiyo wewe ni mteja kwao. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ni just common sense. Wewe ndio mteja, umenunua bidhaa zako zile, utajua wewe utakaziuza, usiziuze, utafanyeje, lakini at the end of the day wao wamesharidhika kwa sababu wewe umekuwa mteja kwao mzuri ambao umenunua products 100, 120 za kwenda kuziuza, right? Sijui wananunua ngapi anyway. Sababu ya pili ambayo naiona kwenye hii, kwa nini usifanye na biashara network marketing, kwa sababu ya ile nilosema watu wanaweza kawa wengi, wote unaingiza watu na kadhalika. Nakumbuka nilipokuwa chuo kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwa, nisimtaje jina, niseme A. A bana alikuwa na bidhaa zake. Kwanza kuna watu wawili, nitamtaja A na nitamtaja na B. A alikuwa na bidhaa zake kibao, naambiwa kanunua. Akawa kila, yani unajua ile kajiunga kwenye biashara yuko very desperate to the extent kwamba kila mkikutana naye hana mada nyingine anayoongea, yeye ni zile bidhaa zake. Kwa hiyo tukikutana naye tunakuta, jamani mambo poa, jamani nina biashara yangu. Yeye alikuwa anafanya Forever Living. Jamani nina biashara, nafanya vizuri kutaja majina ya makampuni. Anyways, kwa vile hapo tunabidi tutaje. So akasema jamani mimi na biashara zangu nakwambia hizi na hizi na hizi. Oh sawa, tutanunua. Unamwambia bwana mimi leo sijiungi, mimi sihitaji kujiunga. Sawa sawa. Kesho na kesho kutwa unakutana na A, A anakwambia bidhaa zangu, sawa sawa, sitaki kujiunga. Kesho na kesho kutwa ukimuona A yule anakuja unabadilisha njia. Kwa hiyo biashara kama hiyo ikawa anakutia moyo kwamba unaweza kupoteza marafiki na kadhalika. Sidhani kama ile unavoforce watu wajiunge kwa sababu ushakwambia wajiunge, na ile desperation inavyokuendesha wewe kufanya mambo kama hayo, kuwalazimisha watu wajiunge na kadhalika. Sidhani kama watu sidhani kama watu wanakukimbia. Wewe ndio unawafukuza watu kutokana na ile desperation yako na ile unavyodhani kwamba wewe hiyo entrepreneurship yako ina kitu kikiwa ni bidhaa nzuri, of course kinauzika. Mtu akiwa na nia ya kuingia kwenye biashara anahusika, right? So mtu mwingine B, nitolee mfano. B alikuwa na bidhaa kibao, alipoona kwamba hana sehemu za kuziuza, ikabaki tu akae na zile bidhaa zake ambazo alinunua kwa 400,000 na kukubali hasara aliyokutana nayo kutokana na kujiunga na hizo biashara, right? Lakini kuna mifano mingine mingi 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 ninayo. Mfano mtu mwingine alikutana na mtu ana bidhaa hizo anamuuzia. Yule akakataa, akasema bwana mimi sitaki bidhaa, lakini pia sitaki kujiunga kwenye makundi yako. Yule mtu alimkasirikia na kumwambia, akamwambia mineno mineno. Kamtukana, anakwambia maneno kibao, anamwambia hivi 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 hivi. Yule akamwambia vipi, mbona umenipanikia? Akamwambia mimi nilikuwa nataka nikuunganishe wewe ili mimi nijitoe. Yaani nilikuwa nataka nikuunganishe wewe uingie hiyo hela yako ya kununua bidhaa ambayo unalipia kwenye kuingia. Mimi ndo nipate faida yangu at least kidogo ile faida yangu ili mimi nitoke kwenye haya mambo. Kwa hiyo kumbe mwenzie alikuwa anaona kumuuza mwenzie kwenye haya mambo, kumuingiza ndo mtaji wake yeye kufanikiwa, right? So kwa nini ufanye biashara ambayo hauwaletei watu vitu vizuri ila unawadanganya, unawatapeli kwa namna, kwa neno lingine, right? Ili wewe upate hela yako. Maana kuna muda unakuta umetoa hela kubwa 400,000 na kadhalika.
So unaona, hela yangu imeenda, si bora hata nina nini nitapeli watu wajiunge, mimi nijitoe kwenye haya mambo, unaona. So kwa nini ufanye biashara kama hiyo, ujaribie picha kwa marafiki zako, wakujue kama yule alinitapeli. Yeah, na mfano mwingine tena wa mtu ambaye alitapeliwa milioni 1 na kitu kwa sababu ya hizo za biashara. Akatoa mtu ambaye alimwamini ofisini, akamwambia njoo bwana nikualike kwenye meeting zetu. Biashara zao huwa haziambiwagi kwenye simu au live, ni lazima uende kwenye meeting, na ukikataa, kuna mtu aliniambia kabisa, nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, unaonekana mtu una akili, kumbe huna akili, unakataa fursa, right? Lakini kumbe sio fursa, ingekuwa fursa asingekutukana. Kuna fursa ambayo unalazimishwa kwa jamani, kwa usawa huu tuende mbele turudi nyuma, kuna fursa ambayo mtu anakubembeleza ukubali fursa. Sasa mtu anakimbilia mwenyewe ananyamaza, right? So lakini yeye ndo anakubembeleza, anakubembeleza afu anakuambia ni fursa. So anyway, yule mtu akamwamini yule mtu ofisini, njoo twende. Akasema haya poa twende. Akaenda kwenye meeting zao, akatoa milioni yake na kitu. Najua tena watu ofisini, akatoa milioni 1 na kitu. Milioni 1 na kitu ikapotea. Mpaka leo anajua yule mtu alinitapeli. Unaona, so why ujaribie image kwenye maisha? Kwanza uko chuo, hujaenda hata mbali, uko kazini, sijui nini, tayari image yako imebadilika, imeharibika kwa sababu tu ya biashara ya network marketing ambayo na wewe mwenyewe pia umeingiza hasara. So yeah. Ila pia muda guys, muda. Uko chuo kusoma, una muda saa ngapi wa kuzunguka na bidhaa? Kumzungukia kila mmoja mmoja sehemu moja moja kuuza bidhaa zote ulizonunua. Muda wake unaochukua ni mkubwa sana. Na unahitaji uwe full time invested, full time kutembea na bidhaa zao na kadhalika, right? Kitu ambacho ukiwa chuo nadhani unahitaji uwe part time, labda umwajiri mtu mwingine, lakini umwajiri mtu mwingine kwa bidhaa ambayo unaona kabisa haina faida na wengine wengi wameshindwa. Kwa hiyo utakuwa unamlipa mtu hela yako, unapoteza hela mara mbili. So yeah, kuna hiyo sababu nyingine. Sababu nyingine ni kuwa gharama za product zao ni very unrealistic. Mi sijawahi kusikia dawa ya mswaki hiyo wanayouza, japokuwa wananiambia faida hizi na hizi na hizi na hizi, sijawahi kusikia, ndo mara ya kwanza naisikia kwa huyo mtu. Lakini anakuja kuniambia shilingi fulani ambayo ni kubwa kuliko dawa ya mswaki ambayo ninaifahamu na naweza nikanunua dukani. So gharama zao ni very unrealistic kiasi kwamba wewe ukinunua product zao ukasema unaenda kuuza, jua tu kwamba unakula hasara, kwa sababu hiyo product kwanza mtu kununua anakuwa very skeptical kwa sababu ya hajui jina, anakuwa anaogopa, lakini pia gharama ni kubwa kuliko ukienda kununua dukani product ambayo unaijua, unajua ile. Kwa hiyo sababu nyingine ndio hiyo. Na sababu ambayo ningependa iwe ya mwisho kwa leo, right? Ni mara nyingi network marketing biashara hizi huwa zinaangalia watu ambao wako very desperate na wana shida fulani, wanahitaji fulani na wanataka mafanikio ya haraka haraka. Kwa hiyo kwa mfano watu wamemaliza chuo wanaonekana ni watu ambao target kwa sababu wanahitaji ajira, na huyu anakuambia unajiajiri, self employment, self employment, mtu anaona ngoja nijiunge. Unakuta labda mtu anaona uko chuo unahitaji extra income mwenyewe, chanzo cha mapato cha ziada, unasema ngoja wao ndo wanakutarget wewe ujiunge. Kwa hiyo ina target sana watu ambao wana shida na desperation ya kuhitaji pesa au kazi na kadhalika. Kwa baada ya kuwasaidia ndo wana scam kama hivyo kwa utapeli na kadhalika. So hiyo ni sababu ya mwisho kwamba unapoingia kwenye biashara usipelekeshwe kwa haraka au kwa maneno fulani kwamba good morning bosi, bosi utapata magari, utaenda hivi, utaenda just wakupe muda wa kufikiria ni biashara naitaka au sio. Kama kupelekeshwa basi itakuwa inawezekana kama unapelekeshwa haraka haraka ili umake decision haraka, inawezekana pia ikawa utapeli. So kaa chini, fikiria, umeenda kwenye meeting zao, sikiliza, rudi nyumbani, jiulize maswali magumu magumu kabla ya kufanya decision, kuliko uende ukaone magari tayari umebadilisha nia. Jiulize kwa nini naingia, unaona? Kwa nini naitaka hilo gari sasa hivi? Je, biashara kweli inaweza ikanifanya mimi nikanunua ile gari? Unajua maswali kama hayo jiulize. If something is too good to be true, sometimes it is too good to be true. Unajua, kwa hiyo yeah, hizo ndo sababu ambazo nimezitoa kwa kukushauri wewe mwanachuo, kwa nini sishauri wanachuo waingie kwenye biashara za network marketing. So yeah.
So anyway guys, sijasema kwamba namkataza kila mwanachuo asiingie, ni personal decision mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi nimetoa tu pointi zangu, kama unaona zina make sense kwako, kaa chini fikiria, make your decision, right? So yeah, that's it for today. Subscribe, share na marafiki zako wengine, comment, like, mpaka siku nyingine tena. Kwenye comment niambie, je, ushawahi kushawishiwa? Je, ushawahi kujiunga? Je, umefanikiwa kwenye biashara hizo kama umeshawahi kujiunga? Na kadhalika kadhalika. Kama kuna topic ambayo ungependa pia tuiongelee, niambie kwenye comments, tutaiongelea. And that's it for today. Kwaherini.